Eneo la Kakamega, gatuzi la Kakamega, ambapo mwenzetu Simon Achola yupo. Achola, kama unanipata, tueleze kufikia sasa ni nini kinachoendelea katika gatuzi hilo la Kakamega?
Naam, shukran sana Sarafina Robi hapo studio. Hapa nilipo utajiuliza nipo wapi? Niko katika makazi rasmi ya anayewania ugavana katika kaunti ya Kakamega, Cleophas Malala, na ukiangalia nyuma yangu utaona kwamba kuna kidogo hali ya wasiwasi hivi imetanda katika eneo hili. Hii ni baada ya watu wa takriban wanne ambao walifika hapa dakika chache zilizopita na wakasema kwamba ni maafisa wa polisi na walikuwa wanataka kuzungumza na Mheshimiwa Cleophas Malala, na wanasema kwamba wanatoka Nairobi. Hiyo imeleta hali ya mshike mshike katika eneo hili na ikafanya vijana wakafika katika eneo hili na wakaweza kufurusha maafisa ambao wale watu ambao walikuwa wanadai kuwa ni maafisa wa polisi, na wakasema kwamba hawataweza kuzungumza na Mheshimiwa Cleophas Malala hadi pale shughuli hii ya kuhesabu kura na hata kutangaza nani mshindi katika eneo hili itakuwa imekamilika. Lakini kando na hayo, Sarafina Robi, ni eti kwamba shughuli hii ya leo imeendeshwa kwa njia safi sana siku ya leo, kasoro maeneo machache mno ambayo tumearifiwa kwamba kulikuwa na vurumai hapa na pale, madai yakiwa ni uhongaji wa wapiga kura. Hali kadhalika wengi walikuwa wanasema kwamba kulikuwa na tetesi za watu kujaribu kuiba kura. Ilipofika takriban majira ya saa 11 jioni hapo ambapo vituo vya kupigia kura vilikuwa vinatakiwa kuwa vimefungwa, tunaarifiwa kwamba vituo vyote vilikuwa vimefungwa kasoro vituo karibu 20 hivi ambavyo vilisalia vikiwa wazi kwa patia lisali moja tu. Hii ni kuhakikisha kwamba wakazi ambao hawakuwa wamepiga kura na wanaweza kupiga kura, na pia tuliambiwa kwamba ni kutokana na kwamba baadhi ya vituo hivyo vipatakilishi vya kutumia kupiga kura, ukipenda KIEMS kit, havikuwa vinafanya kazi sambamba, na ndiposa basi ikapelekea waweze kupatiwa muda zaidi ili waweze kushiriki katika shughuli hii ya leo. Kando na hayo, Robi, ni eti kwamba jinsi nilivyosema, shughuli hii ilikuwa imeendeshwa kwa njia mzuri sana. Vituo vingi vya kupigia kura vilifunguliwa hapo majira ya saa 12 asubuhi, na ifikapo wakati ilipofika majira ya saa 6 mchana, tuliarifiwa kwamba takriban asilimia 30 tu ya wapiga kura ndio walikuwa wamejitokeza na kushiriki katika shughuli hiyo, na basi viongozi wengi wakiwemo gavana ambaye anaondoka Wycliffe Ambetsa Oparanya na viongozi wengi ambao walizungumza waliwataka wakazi wa eneo hili kuweza kujitokeza na kuweza kupiga kura. Na ninavyozungumza na wewe, wakati ilipokuwa inafika mwendo wa saa 12 jioni, ilikuwa ni takriban karibu asilimia 39 ya watu waliojisajili katika eneo hili ndio walikuwa wamejitokeza na walikuwa na ndio tayari walikuwa wameshapiga kura. Hadi sasa hatujaarifiwa vikamilifu ni asilimia ngapi ya watu ambao wamejitokeza kushiriki katika shughuli hii, lakini tukizungumza na returning officer wa kaunti hii alisema hadhani kama idadi ya wapiga kura itazidi asilimia 50, lakini tutabidi tungoje ili tuweze kukadiria watu wote ambao walijitokeza na kushiriki katika shughuli hii, ndiposa tuweze kujua vikamilifu ni asilimia ngapi ya watu waliojitokeza kushiriki katika shughuli hii. Hali kadhalika pia nitakueleza tu Robin eti kwamba tayari matokeo yameanza kumiminika yakiingia na vituo kadhaa ambavyo tayari matokeo yameshafika katika vituo vya kujumlisha vya maeneo bunge, hali kadhalika na katika vituo vya kujumlisha vya kaunti. Na hivi sasa tutaweza kutaja sana hivi tunaongojea kwamba IEBC ianze kutoa matokeo hayo rasmi, ndiposa basi ndio tuweze bila shaka kuyaweka bayana na wakazi wa eneo hili ama wale walioshiriki katika shughuli hii waweze kwanza kujua hususan nani anayeongoza ama ni nani atashika usukani wakati watakuwa wamehesabu kura zote. Lakini bila shaka Sarafina Robi, tutazidi kukita kambi katika eneo hili ili tuweze kuongea na Cleophas Malala na tuweze kujua hasa wale maafisa wa polisi ama wale watu walidai kuwa ni maafisa wa polisi waliofika hapa walikuwa wanataka nini na ni mashtaka gani walikuwa wanataka kumlimbikizia. Kwako Robi.
Bila.